Za siku nyingi tunaendelea na somo letu la Kihispania, somo la tano, Como te llamas. Tukianza na lengo la somo. Katika lengo la somo, mahali nilipotumia kijani kuandika namba inamaanisha hiyo sehemu nimeshafundisha somo lililopita, ambayo ndo hiyo namba iliyoko hapo. Namba ya somo ndo hiyo namba ya kijani. Nilipoweka namba nyekundu inamaanisha tunasoma katika kipindi hiki. Lengo. Habari nzuri. Unaitwa nani? Naitwa Marina. Na wewe? Naitwa Damian. Nimefurahi. Wewe ni mtu wa wapi? Mimi ni Mfaransa, natokea Paris. Haya, tukianza na pointi namba 2. Ninaitwa Marina. Tunatumia kitendo kinaitwa llamarse. Llamarse. Me llamo. Me llamo. Te llamas. Te llamas. Se llama. Se llama. Tunarudi kwenye pointi namba 1, unaitwa nani? Tunatumia como. Como katika Kihispania ina matumizi mengi, na hapa matumizi mojawapo ni kutumia como kama nani. Como te llamas. Kumbuka te llamas tumeangalia kwenye kitendo cha llamarse. Como te llamas. Como se llama usted. Como se llama usted. Ni muhimu kuongeza usted kwa sababu tuweze kutofautisha wewe ya heshima na yeye. Na pointi yetu ya tatu ambayo ni ya mwisho kwa leo, tunasema nimefurahi. Mucho gusto. Mucho gusto inatumiwa kwa wote, iwe mwanamke iwe mwanamke atasema mucho gusto. Ikiwa ni mwanamke atasema encantada, kama mimi nitasema encantada, na akiwa ni mwanaume atasema encantado. Encantado. Hiyo ni aina nyingine ya kusema nimefurahi. Unaweza ukasema mucho gusto au ukasema encantada mwanamke, encantado mwanaume. Haya, je, lengo limefikiwa? Jaribu kuangalia lengo na jaribu kuandika kwenye karatasi, kisha jisahihishe kwa kupitia link hapo chini. Asanteni tena kwa kuwa nami, tukutane tena wiki ijayo ambapo tutasoma kuhusu kutambulisha watu yani. Hasta la próxima.